Kwenye kitabu cha Mariko 16 mstari wa 15 na 16, Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini hatahukumiwa. Sasa neno la Mungu pale ni Yesu hapa anaongelesha wanafunzi wake kuhusu kuhubiriwa kwa habari njema ama Injili ya Kristo kuhubiriwa kote ulimwenguni. Sasa kuna jambo ambalo tunazungumzia na sana tunataka kuzungumzia kuhusu ubatizo. Vile ambavyo tunajua ni kwamba kabla Yesu Kristo aweze kuwatuma wanafunzi waenende kote ulimwenguni kuwahubiri habari njema, tunakumbuka kuwa Yohana ndiye alikuja mwanzo akimtayarishia Yesu njia, na alikuwa anamtayarishia akibatiza pale kwenye mto wa Jordani. Sasa ile ubatizo ambaye Yohana alikuwa anabatiza kulingana na kitabu cha Yohana 1 mstari wa 31, kitabu ni ya Yohana 1:31, tunaambiwa ya kuwa ama Yohana anasema hivi: wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. So Yohana kwanza alitumwa ili aandae njia kwa ajili ya Kristo. Na sasa baada ya Yesu Kristo kufunuliwa na kufanya kazi yake ya mahubiri kwa miaka 3.5, ikawa kwamba ako tayari ama alikuwa amekaribia kupaa juu mbinguni na kuondoka katika hali ya kuonekana na macho. Sasa ikawa kwamba ile kazi ambaye alikuwa anafanya ya kuhubiri akawacha sasa, akiwa amewaelezea wanafunzi kuwa waenende kote ulimwenguni wahubiri habari njema, na mtu yeyote ambaye anaamini na kubatizwa ataokoka. Sasa nataka uangalie mambo hayo vizuri, uweze kushika hiyo jambo vizuri, ya kwamba Yesu hakuwaambia wanafunzi wahubiri habari njema na mtu akiamini muwabatize. Sasa hakuwaambia mtu akiamini muwabatize. Aliwaambia mkahubiri habari njema, aaminie na kubatizwa. Sasa hayo ni mambo mawili tofauti. Aaminie na kubatizwa, sio aaminie muwabatize. Hayo ni mambo mawili tofauti. Kwa hivyo Yohana alikuwa amesema kuwa yeye amekuja kubatiza kwa maji. Amekuja kubatiza kwa ubatizo wa maji, na lengo lake kubwa ilikuwa ni kumdhihirisha Yesu kwa Waisraeli kama yule Mesaya ambaye alikuwa amesubiriwa. Yesu alikuwa ametabiriwa na manabii kwamba atakuja, na kwa hivyo ili kwamba Waisraeli wajue kwamba Mesaya yule amefika, ndiyo Mungu alimtuma Yohana akabatiza kwa maji pale Jordani, akiwaambia kuwa yule Mesaya ako karibu kufunuliwa. Sasa kuna jambo Yohana alisema na ambayo sasa tutaunganisha na hii kifungu ambacho vifungu mbili hizi ambazo tumesoma kwenye Mariko 16 mstari ni wa 15 na 16. Sasa tusome kwenye hiyo Yohana 1 mstari ni wa 33. Tutasoma Yohana 1 mstari wa 33. Inasema, wala mimi sikumjua, Lakini yeye aliyenipeleka kupatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye apatizaye kwa Roho Mtakatifu. Sasa hapa Yohana anashuhudia kuwa Yesu ambaye sasa amekuja kumwandalia njia ndiye anakuja kubatiza kwa Roho Mtakatifu. Kumbuka ya kuwa Yohana alikuwa anabatiza kwa maji. Sasa anasema ya kuwa yeye ambaye aliniambia ama alinipea kazi hiyo ya kubatiza kwa maji, akaniambia yule ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hapa tunaona tayari kuna ubatizo wa Yohana ambaye ni ya maji, Mungu alimpea. Alafu pia kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu ambaye sasa ni ubatizo wa Yesu Kristo kama vile Yohana ameshuhudia. Sasa tunaporudi pale kwenye kitabu cha Marko 16 mstari wa 15 na 16, tunaweza sasa kuelewa ni ubatizo gani ambaye Yesu Kristo aliwatajia wanafunzi. Tunaweza kuelewa vizuri kwa sababu ukishajua tofauti kwamba kuna hiyo ubatizo wa Yohana ambaye ni wa maji na ubatizo wa Yesu Kristo ambaye ni wa Roho. Sasa Yesu anapowatuma wanafunzi, sasa inakuwa ni rahisi kujua ni ubatizo gani ambaye Yesu Kristo aliwapea wanafunzi. Sasa hili iwe wazi zaidi, hebu tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5 inasema, huyu sasa ni Yesu, yaani muda mchache tu kabla hajapaa kwenda juu mbinguni, akawaambia wanafunzi wake hivi ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Sasa Yesu anarudia kile ambacho Yohana alikuwa amesema kwenye kitabu cha Yohana 1 mstari wa 33 kwamba yeye anabatiza kwa maji, lakini yule ambaye anakuja nyuma yangu anakuja kubatiza kwa Roho Mtakatifu. Sasa Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, lakini nyinyi siku hizi chache ambazo siko mbele mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na kweli ubatizo ule ulifanyika wakati wa Pentecost. Wakati wa Pentecost ndio wanafunzi walibatizwa ubatizo wa Yesu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa wakati ambapo aliwaambia enendeni kote ulimwenguni mkahubiri habari njema, aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa wewe unafaa ujiulize, kati ya ubatizo ule ambaye Yohana alikuwa anabatiza ya maji na ubatizo ambaye Yohana alisema Yesu anakuja kubatizana ambaye ni ya Roho, wewe ujiulize ni gani ambaye Kristo alikuwa anazungumzia? Ni ile ya maji ya Yohana ama ni ile yake ya Roho? Kwa sababu kwenye fungu hilo ya Marko 16 mstari ni wa 15 na 16, hakuna mahali ambapo maji imetajwa. Sasa mara mingi watu wamezoea ubatizo wa maji kiasi ya kwamba mahali popote ambapo ubatizo unatajwa wanakimbia kusema kwamba ni ubatizo wa maji. Lakini unaona hapa, ukishaelewa kwamba ni ubatizo ni aina mbili, kuna ya Yohana na kuna ya Yesu. Sasa inafaa ujiulize, je, ubatizo ule Yesu alipewa wanafunzi wake ni ubatizo upi? Ni ubatizo wake, kwa sababu sasa injili ile ambayo ilikuwa inaenda kuhubiriwa ni injili kumuhusu Yesu na kile ambacho ametufanyia. Kwa hivyo ubatizo ambaye Yesu Kristo alipeana ni ubatizo wa Roho, ili mtu yeyote ambaye anaamini anapokea ubatizo, kwa maana ndani ya ile injili hiyo ubatizo wa Yesu Kristo inapatikana. Kwa hivyo yule ambaye anaamini anapatizwa. Anayeamini na kubatizwa, hiyo ndio ina maana yake kwamba anayeamini ubatizo uko hapo.